Bwawa hili linaweza kutosheleza mahitaji ya maji kwa jiji la Tanga kwa miaka kadhaa ijayo kabla ya kufanyika upanuzi ambao utategemea kufanyika kwa miradi ambayo inategemea kuja kufanyika baadaye, ambayo ni mikubwa, ambayo serikali ina mpango kuja kufanya utanuzi wa bwawa hili kuongeza ujazo ili kuweza kutosheleza mahitaji ya maji kwa miaka ya baadaye, kwa kuwa ongezeko la idadi ya watu wa jiji la Tanga inazidi kuongezeka na vile vile eneo la kutoa huduma kwa jiji la Tanga limeongezeka ukijumlisha na wilaya za Muheza na Pangani. Mheshimiwa Naibu Waziri, bwawa hili linapeleka maji kwenda kwenye kituo cha kusukuma maji ambayo hayajatibiwa kuelekea kwenye kituo cha kutibu na kusafisha maji Moe, na katika kituo hicho cha kusukuma maji kuna pampu 4 ambazo pampu hizo zinatembea mbili kwa wakati mmoja.
Kama njia ya kuvuka kutoka upande kwenda upande ule. Sasa na maisha tokea ajali mara kadhaa, watu wamekufa hapa. Unakuta kipindi mvua zikiwa nyingi maji yanakuwa mengi sana yanayopita, kwa hiyo watu wanadumbukia. Tumeweka ulinzi na tunajitahidi kulinda na kuzuia watu wasipite, japokuwa changamoto bado inakuwa ni kubwa. Wengine wanatokea mapolini, kama unavyojua mapoli ni makubwa hapa, wanatokea mapolini wanaweza wakatani, ndio changamoto kubwa. Lakini kwa hali ilivyo sasa hivi tumejitahidi sana kutunza mazingira sehemu kubwa, uvamizi umepungua. Tunashirikiana na kamati za vijiji huku kutunza mazingira, kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe wanalindana. Hata miti humu haikatwi mheshimiwa, hamna cha mkaa wala nini, havikatwi hapa sasa hivi.
Na tuendelee pia kutoa elimu kwa wananchi wale ambao wakati fulani inakuwa ngumu kwao kuona kwamba wanaelekezwa jambo la kuona wanaweza wao kubaki salama kwa uhai, alafu bado wanakuwa wagumu. Kwa hiyo nitoe wito wananchi wawe wasikivu, wale wote ambao wamekuwa wakipita katikati ya hili bwawa kutoka huko kwenye mapori kwa shughuli mbalimbali za kibinadamu, waache mara moja kupita hapa, kwa sababu kwanza wanahatarisha maisha yao wao wenyewe, lakini vile vile wakati fulani wanatuletea uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo ni vema wananchi wakaendelea kushika haya maelekezo wanaopewa na wataalamu wetu ambao wapo katika shughuli ya kulinda bwawa hili na kuweza kuona kwamba bwawa linaendelea kuwa la manufaa. Mpaka sasa toka limeanza kutoa huduma ni miaka 42, ni umri wa mtu. Kwa hiyo tunaweza tukaona namna gani watu mbalimbali walioweza kupita katika mamlaka hii ya Tanga waliweza kufanya kwa kila mtu kwa sehemu yake, na sasa hivi tunaendelea kushikishana vijiti hivi. Kama tunavyofahamu hizi kazi ni za kushikishana vijiti, akitoka huyu anaingia mwingine, basi shughuli inaendelea kwenda vizuri.